So much, Grace Nganga. I am getting you live from Karen here on a road that leads to Raila Odinga's home. It's all about a beehive of activities, wananchi coming in and out of the premise. Wananchi are coming in and out of this Karen home, and that is Raila Odinga's home. We have also seen a number of leaders who have also been here. We have seen senators, governors, and members of parliament. Babu Owino was also here, just left a few minutes ago. We have also had an interaction with TJ Kajwang, who was all into tears. And we've had also to speak to Kenyans who have also expressed their frustration with this news that have just reached them today as they mourn the enigma Raila Amolo Odinga. And right here at the road that leads to Karen, where Raila Odinga used to stay, I want to talk to a number of residents who have come to mourn Raila Odinga. And I'll begin with one of them here who can tell us his name. Just move closer to me, please. Just I'll hold this for you. Just tell us your name and why you're here and how you got this news here.
Kwa majina naitwa Ruben Aruga. Nimekaa hapa Lang'ata since 1988. Raila Amolo Odinga nimemjua kutoka 1992. Sisi ndio tulimweka hapa Lang'ata kama mbunge wa Lang'ata 1992 akitoa Bwana Liki. Mpaka saa hii, kwanza kifo yake imenistua sana. Nilipata ripoti asubuhi, nikapigiwa na watu, Raila amekufa, baba amekufa, nikasema hapana. Social media sitaki kusikia mpaka nisikie KTN, KBC, Citizen na Ramogi. Nisikie wanasema nini ndio nijue baba amekufa. After kuona breaking news kwa Citizen ndio nikaanza kupiga nduru. Nikasema Joey, baba umetuacha bila notice. Ile kitu baba amenikosea, baba ameenda bila kunipatia notice. Kwa nini baba umetuacha hivi bila notice? Wakati tuliingiza kwa siasa, ulitukujia kwangu tukiwa Kibera, tukakuweka kwa siasa ukiwa mbunge. Chama yote ukianza naama na wewe, tunaama na wewe huku na huku, huku na huku, tunaama na wewe. Pale popote tumeenda tumeama na wewe. Saa hii ulituacha kama tulikuwa kwa ODM tukaingia ndani ya Broad Base. Kwa hivyo baba, nimekasirika sana na wewe, umetuacha kwa barabara. Uzuri umetuacha kwa serikali, tukae hapo. Tukae gangari kwa serikali, hapo ndio sasa hatutoki, sababu ulituchukua sisi wote tukaingia kwa serikali. Asanteni sana, tumekasirika sana, umetuacha kwa barabara bila notice. Kama unaenda, kifo gani umekuwa baba? Ni kifo aina gani? Siku zote tukiwa na wewe, umestua leo ati baba amekufa. Asanteni sana wa Kenya, tukae na amani mpaka siku ile tukasika tunapeleka baba Bondo kwa amani. Asanteni sana.
Thank you so much. That is a resident here who has come all the way from Lang'ata to come and mourn Baba. And just here we have another resident who can also speak to us. Tuambie jina lako ni nani, umetokea wapi na taarifa hizi umezipokea kwa huzuni aina gani?
My name's John Nyamita. I'm from Kibera. I'm so sad since I heard this morning that Raila has passed. I'm really sad. Since I knew Raila, I've been his supporter all along. I voted for him when he was an MP. We brought him to stand for Lang'ata, and since then we have been his long-time supporters. We have been with him, and now we are grieved. We don't know what to do. We have nothing to say. Me, I have nothing to say because I'm so sad that Raila has left us.
Thank you so much, Grace Nganga, wherever you are. That is the situation here at the road that leads to Raila Odinga's home. From the background, you can hear the noise and the wails of people who are mourning Raila Amolo Odinga. And this is happening right here. And we're going to be coming back to you in a minute, but let's listen to this gentleman here. He tells us a few words in a second, and then we move on.
My name is Dr. Pastor Gary Shonodare, Hosanna Gospel Assembly. I am one of the 8 members of the clergy that has been coming to this home once a month to pray for the family of the departed Honorable Raila Amolo Odinga. I received this news this early morning when I was called, and I was baffled. I was like, the one calling me, I could not even question because he's one of our team leaders. And when I made my way all the way to this place, I found the president had already arrived. And I just want to call on All people, especially the Luo nation, to be calm because heaven has been so gracious to ensure that Mzee Jakom exits peacefully. That is the best gift that heaven has given us as far as Jakom's departure is concerned. Kwa hiyo najua tuko katika hali ya biwi ya simanzi, tuko katika hali ya uzito wa majonzi, tuko katika hali ya makiwa, ila nataka nitoe wito kwa watu wote Jamhuri ya Kenya na hata kule ugaibuni, Afrika Mashariki, Marekani, mahali popote. Najua mpaka sasa kuna watu bado hawajapata hizi ripoti, hata watu watakuwa jela, hospitali, wazipokee kwa neema, kwa sababu Mungu alituheshimu. Acha nitumie hayo maneno. Mungu wa mbinguni Elohim Yehova alituheshimu kwa hizo miaka tumekuwa na Raila Amolo Odinga, na amemheshimu exit kwa heshima. Mi kwa maoni yangu haikukuwa any ati kuna shida yote ati mtu amemfanya chochote. Na kwa hivyo kama Wakenya tuna shukrani kwa Mwenyezi na tunasema ni asante. Naam, swali?
Kulikuwa na swali upande mwingine pale.
Naam, umepokea Raila umekuwa ukikuja hapa mara nyingi kumwombea, ulimjua kama nani?
Naam. Mara ya kwanza nililetwa hapa na chief clergy wake ambaye anaitwa Bishop Gerishon Okech. Ndiye alinirecruit akasema kwamba niwe secretary wao. So hiyo ni kuanzia 2013. So 2013 mpaka leo hiyo ni 12 years. Na Raila Amolo Odinga ni watu tu wafahamu. Yeye tukifika hapa tulikuwa tunapata mara nyingi yuko kwa gym, anafanya gym. Anasema jamani, mnisamee kidogo tu, dakika kidogo, nabadilisha haraka haraka na kuna na wajoin. Na sio tumepewa chai. Anasikiza neno mpaka tumalize akiwa prime minister. Kibaki anapiga simu na sisi tuko hapo. Anapokea, anamwambia Your Excellency, anaongea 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 mambo za serikali, afa anatuambia sasa mzee ameniita, naomba tukimaliza mimi nitaondoka niwache na mama. Naam.
Asante sana. Thank you so much. Those are some of the morning statements from supporters of Raila Amolo Odinga who are just on this route that is heading to his home. And many other people are here. We're going to be talking to them later, but for now, I want to come back to you in the studio. My name is Haman Kamariki. Back to studio. We shall be getting back to you later in the day.
Thank you very much, Haman Kamariki, who's in a current.